Mbu watamla, kunguni watamla, hana habari. Akitoka, kumbu kweli ulikuwa wawe umewaiwa sasa. Kuna wengine wakiwa kwenye starehe nyingine husaga, hana habari, taumwa na kila kitu, yo husaga, akimaliza meno humuuma na miguu humuuma na maungo humuuma, ameumwa umwa kila mahala. Kwambia wallahi chawaite kilikuwa kitamu ya kijiti. La haula wala quwata illa billah. Kuna watu wakiwa katika dhikrullah hawatambui ulimwenguni, wakiwa kwenye dhikrullah, lakini ukitaiwa hawa wewe utashangaa, nyinyi mmezidi bwana. Ukitaiwa kwamba kuna mtu akimtaja Mwenyezi Mungu, wewe piga kelele, piga mayowe, piga rasasi, piga mabomu, yeye hatasikii. Sala hakuna watu hao. Lakini wakubali kuna watu huangalia kipindi tu cha sultana, simu itaita, kengele ipigwe, mpaka kia mke wake, hey fulani, ha? Ha? Hey, uko wapi wewe? Haula. Kwani nduko? Ha? Concentration yote imekuwa kwenye sultana. Basi na wengine utazana wao, wengine waangalia mpira kama mtu ukiketi mbele yake mara amekuandika teke. Huwa amefunga yeye. Midadi ile. Kuna watu siketi mbele yao wakati wa kuangalia, mara wamekutia konde. Wewe kubali katika mambo ya dunia kuna watu namna hiyo, basi kwenye akhira zaidi. Maana wallahi hakuna kitu tamu kama Mungu.